Zari ameendelea kumkingia kifua Diamond Platnumz kutokana na lawama ambazo amekuwa akizipokea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho kinaendelea, hususan baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kukosa tuzo ya BET. Mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana baada ya jamaa kuonekana kwamba kuna sababu za msingi kabisa za kukosa hiyo tuzo, na lawama zimekuwa katika upande wa Diamond kutokana na kwamba watu wanasema kwamba jamani, miongoni mwa washikaji ambaye anajaribu kuwazima wasanii wenzake ambao wapo katika mziki huu wa Bongo Flava. Mwisho wa siku mbanga ni nyingi sana kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia nikukumbushe pia kutokana na ngoma yake ya Kamata, ngoma mpya kabisa ambayo ameiachia hivi karibuni. Ngoma hile bana, inaonekana kabisa alitoa kwa dhumuni la kuzima ngoma ya kwake mtu mzima Alikiba Salute ambayo amemshirikisha mtu mzima Rude Boy kutokea Nigeria. Kwa hiyo mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, hususan baada ya jamaa kukosa tuzo za BET. Mwisho wa siku pia watu wengi sana wakakaa katika upande wa negative, yanazungumzia kwamba watu wengi sana wakawa wanasema kwamba jamaa kama angeipata ile tuzo basi watu wangekoma sana kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Mbanga zikawa ni nyingi sana, lakini wengine wakasema kwamba baada ya jamaa kuachia ngoma yake ya Kamata, akasema kwamba jamaa ni mtu fulani hivi ambaye hastahili sana katika muziki wa Bongo Flava kutokana na kwamba anatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenzake anawakwamisha ama anawafelisha ngoma zao zisisikike, kama ile ngoma ya Saluti ambayo mtu mzima Alikiba ameiachia hivi karibuni pia. Kwa mwisho wa siku bana, Zari akaona kwamba isiwe kesi, na kipindi hichi bana Diamond Platnumz anahitaji apate faraja pamoja na maneno fulani hivi yatakayomtia moyo kwenye kile ambacho anapitia, hususan baada ya kukosa tuzo za BET. Mwisho wa siku bana, Zari akaamua kuingia katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kama hivi: nobody care how bad your past is until you actually do something with your life, then it turn to inspiration. Yani nobody care how bad your past is until you actually do something with your life, then it turn to inspiration. Akasema kwamba hakuna yote yule ambaye anajali katika kipindi ambacho umepitia katika kipindi kibaya, lakini mwisho wa siku kile kipindi kibaya ambacho ulikuwa umekipitia ama wakati mgumu ambao ulikuwa umewapitia ukautengeneza kuwa mzuri, basi baadaye inageuka kuwa ni inspiration. Na hii inaweza ikawa ni kwa mtu mzima Diamond Platnumz pale ambapo amepitia katika wakati mgumu sana baada ya kukosa tuzo hii ya BET, na kila mmoja bana akawa mruka kabisa, yani kila mtu amekaa katika upande tofauti ambao amekaa mtu mzima Diamond kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwisho wa siku bana anasema kwamba jamaa bana asikate moyo, yani asife moyo kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye inaweza ikawa ni inspiration kwa washikaji wengine kuonekana kwamba labda kuna siku jamaa anaweza akashinda hiyo tuzo ya BET, na mwisho wa siku ikaigeuka kuwa historia kusema kwamba yes, bana, mimi niliwahi kukosa hii tuzo mara tatu, kama vile ambavyo rekodi zinajieleza pale ambapo jamaa ameshiriki zaidi ya mara tatu katika tuzo hizi za BET, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa kunyakua tuzo hiyo. Mbanga ni nyingi town kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Right now unaweza kuniandikia comment yako au sio, kwa kile ambacho nakisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbusha kwamba hii ndio chumba pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri katika upande wa burudani. Tunakusogezea, unapata nafasi nzuri ya kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa, lakini make sure kwamba kile ambacho unakitazama uwashtue washikaji zako, ushare kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba naingia kitani kuletea A pamoja na B ambayo imeshiba kinoma noma, ambayo inakamilisha C yenye ujazo wa kiburudani, si ndio? Kwa sababu hii ni serikali kuu kabisa, exclusive story, serikali kuu ya mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma. Nazungumzia kama exclusive story zinapatikana hapa. Kwa hiyo hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini, lakini pia nikukumbusha kwamba hii ni daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti hata kidogo, kwa ajili ya kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Kwa mimi Daktari Royali Othman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu, napatikana kama MC Othman, utakuwa kina mwanao wa Media, tu follow kupitia KIM Media, natumia hivyo, alafu itakuwa umetisha kina mwanao. Shout to you wewe ambaye kila siku unahakikisha kama una like na kucomment kupitia KIM Media. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.